Hatua hiyo ya baraza la madaktari imetokana na ripoti iliyowasilishwa na mwenyekiti wao iliyofuatiwa na kuketi kwa vikao kuanzia Januari 22 hadi 26 na kisha kuja na maamuzi haya.
Dr. Daniel Masawe wa hospitali ya rufaa ya mkoani Mbeya amekutwa na hatia na kufungiwa leseni ya kutoa huduma kwa muda wa miaka 2, na pia ameelekezwa kwenda kwenye mafunzo ya weledi, maadili ya kitaaluma na huduma kwa mteja katika hospitali maalum, yani tertiary level hospital, katika kitengo cha upasuaji general surgery kwa muda wa mwaka mmoja kwa gharama zake. Aidha, ameamriwa kuacha mara moja kufanya huduma za upasuaji wa kibingwa wa mifupa, yani orthopedic surgery, hata atakapomaliza huduma kutumikia adhabu yake. Pia ameamriwa kugharamia matibabu ya wagonjwa ambao ni Martha Mtega na Joseph Alphonse ambao aliwasababishia ulemavu kutokana na upasuaji alioufanya. Mwingine ni Dr. Juma Kigota ambaye ni mtaalamu wa tiba kwa vitendo, yani physiotherapist wa kituo binafsi cha Kilulu kilichopo wilayani Temeke amekutwa na hatia na kupewa karipio kali.
Taarifa ya mwenyekiti ikaainisha makosa yanayojirudia mara kwa mara kwa watoa huduma za afya waliochukuliwa hatua.
Kuto kurekodi taarifa za mgonjwa. Haya ni makosa ambayo yameonekana yanarudiwa rudiwa sana, na ndio maana wengine katika adhabu yao tunawaambia inabidi waende wakasome tena maadili, na mengine pia kuto ku sign consent, yani mgonjwa kuto kuarifiwa kwamba yeye anakubali ama hakubali hiyo operation.
Mbali na mashauri hayo 9, ripoti hii pia imeainisha mashauri mengine 21 yaliyosikilizwa mwaka jana 2023 kuanzia mwezi Januari mpaka Agosti na kuja na majibu kadhaa, ikiwemo wapo madaktari ambao wamefungiwa kufanya huduma za matibabu kwa muda wa miezi 6, lakini wapo waliopewa onyo na wapo waliosimamishwa kutoa huduma hizo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.